Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena katika mfululizo wa tafakari zetu za neno la Mungu za kila Jumapili. Tafakari ninayokuleteeni ni tafakari ya Dominika ya tatu ya kipindi cha Majilio mwaka B wa Kanisa. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanya maandalizi kila siku katika kipindi hiki cha Majilio, huku tukikumbuka mambo mawili makubwa sana. Tukitafakari ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tunausubiri, ambao hatujui itakuwa lini. Lakini vile vile tukifanya maandalizi mazuri ya kiroho tunapojiandaa kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Nikukaribishe sasa kwa tafakari ya neno hili la Mwenyezi Mungu. Kadiri ya mapokeo ya Kanisa, Dominika ya tatu ya Majilio inaitwa Dominika ya Furaha. Tunafurahi kwa sababu gani? Au kwa nini Dominika hii ya tatu ya Majilio inaitwa Jumapili ya Kufurahi au Dominika ya Kufurahi? Ni kwa sababu kubwa labda mbili. Kwanza kabisa, tunakaribia kipindi cha kuzaliwa Bwana, ambacho kipindi cha kuzaliwa Bwana huwa ni kipindi cha kufurahi. Tunafurahi kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa katika maisha yetu. Na kama tunavyofahamu, hata tunapopata mzaliwa katika familia zetu, mtoto anapozaliwa ni kitu cha kufurahi sana. Lakini sasa sisi ambao tunamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ambao ni wa Kristo, kuzaliwa kwa Mungu kama mwanadamu ni kitu cha furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunakaribia na takriban tuko karibu, tunaweza tukasema nusu ya kipindi hiki cha Majilio. Kwa hiyo tuna matumaini, na hayo matumaini yanatufanya tuwe na furaha. Ndiyo maana moja ya sababu ya kuitwa Jumapili ya Furaha. Lakini kitu kingine cha pili, ukiangalia hata liturujia ya leo, masomo, nyimbo yote yanatupeleka kwenye furaha. Na hii unaweza ukaliona, hili unaweza ukaliona kwenye wimbo wa kuingia au antifone ya kuingia ambayo inatoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Imeandikwa, au wimbo huo unasema hivi, au antifona hii ina maneno haya: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Ni mwaliko kwetu tunapoanza ibada, tunapoanza misa hii ya Jumapili ya tatu ya Majilio, kwamba Bwana yu karibu. Tufurahi katika yeye, na si katika yeye tu, siku zote tufurahi kabisa, kwa sababu Bwana yu karibu. Lakini ukiangalia tena sala au kolekta au sala ambayo padre mwadhimishaji wa ibada anayoisali, na yenyewe ina viashiria vya kufurahi katika Bwana. Furaha ipo. Sala hii inaenda hivi: Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe za kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe. Unaona huu mstari kwamba tunakuomba we Mwenyezi Mungu utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa, tuzifikie hizo furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe. Ibada kuu na shangwe. Shangwe ni furaha. Kwa unaona na sala hii ya mwanzo kabisa ya juma hili la tatu la Majilio, Jumapili ya tatu ya Majilio, ina viashiria vya shangwe. Kwa ni mwaliko ndugu zangu wa kuwa na furaha. Na sasa tunapoendelea na dhamira hiyo ya furaha, nianze tafakari hii kwa somo la pili. Somo la pili ambalo natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 24. Paulo anaandika anasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu Muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Unaona hii dhamira ya Jumapili au Dominika hii ya tatu ya kipindi cha Majilio ya kufurahi. Mtume Paulo katika barua hii, somo lililochaguliwa, anasema furahini siku zote. Tufurahi, lakini tusifurahi tu kubaki katika furaha tu. Tuombe bila kukoma, daima tuwe watu wa sala. Na katika kuomba huko tushukuru kwa kila jambo. Mambo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunayojaliwa katika maisha yetu. Kumbe tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kweli maisha ndivyo yalivyo. Kuna mara ambapo tunapata magumu, kuna mara ambapo tunapata mambo ambayo pengine hayatufurahishi, kuna mambo ambapo tunapata mambo ambayo ni mazuri yanatufurahisha, tunafaulu katika maisha, kila kitu kinakuwa ni chema, na hapo tunafurahi na kadhalika. Lakini Paulo anasema tunapopata magumu, tunapopata memba, yote hayo ni mapenzi ya Bwana na tushukuru kwa kila jambo. Lakini katika furaha zote hizo, katika kufurahi, katika kusali na kuomba tena siku zote, Mtume Paulo anaendelea kutuambia na kutusisitiza kwamba tusimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema na tujitenge na ubaya. Na ni kweli, kama tunafurahi katika Bwana, kama tunasali, kama tunashukuru, basi wema utawale katika maisha yetu na yale ambayo ni mabaya tujitenge nayo. Huo ni mwaliko ambao Mtume Paulo anatuambia katika Jumapili hii ya kufurahi, ambayo ni Jumapili hii ya tatu ya kipindi hiki cha Majilio cha mwaka B wa kanisa. Lakini vile vile ukiangalia pia katika somo la kwanza ambalo linatuongoza katika Dominika hii ya tatu ya kipindi cha Majilio, ambayo somo hilo linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza na ya pili na aya ya 10 na 11, bado vile vile unaona viashiria hivyo au dhamira hiyo ya kufurahi katika Bwana. Nasoma somo hili, sehemu ya somo hili. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Mpendwa mwana taifa la Mungu, somo hili na lenyewe linaonyesha ile dhamira kuu tuliyosema ya kufurahi katika Bwana. Hapa Nabii Isaya anaongea kwa nafasi ya Masiha. Masiha yule ambaye anasema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Watu waliotiwa mafuta walikuwa ni Masiha. Watu waliotiwa mafuta katika Agano la Kale walikuwa ni makuhani, manabii, hata wafalme. Lakini neno lenyewe Masiha maana yake ni mpakwa mafuta. Na wataalamu wa Biblia wanasema kwamba hapa Isaya anaongea kama yeye mwenyewe, lakini kitu cha pili anatabiri Yesu mwenyewe yule ambaye atakuja, kwa sababu ukisoma ile Injili ya Luka sura ya 4, pale Yesu akiwa kwenye sinagogi nyumbani kwao, alipokifungua chuo cha nabii Isaya alisema maneno haya wakati anaanza utume wake, kwamba amepakwa mafuta na yeye ametumwa kuwaletea habari watu njema, Kuwaganga wale waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na kweli habari hizi za Yesu alizozitoa kwenye kitabu cha nabii Isaya zilikuwa ni habari njema, habari ambazo ukiangalia wale watu wote waliokuwa wamefungwa na dhambi, dhambi ambayo ilikuwa imewafanya wasiwe huru, Yesu mwenyewe sasa ndiyo anawaletea habari njema, ambaye waliokuwa wamevunjika moyo kwa sababu ya dhambi zao, waliokuwa wamekosa uhuru kwa sababu ya dhambi zao, waliokuwa wako mateka kwa sababu ya dhambi zao na maisha ambayo ya kufaa. Sasa Yesu mwenyewe kama Masiha ndiye anawaletea habari njema. Nikwambie, kama wewe umekamatwa na dhambi, kama sisi tuko katika maisha ya dhambi, Yesu alivyotuletea ukombozi, hizo si habari njema? Hizo si habari njema za kuleta furaha? Yesu kwa kweli ametuletea furaha, na ndiyo maana tunaalikwa kila mmoja tufurahi kwa sababu ya ukombozi tulioletewa na Bwana. Huu ni utabiri ambao aliutoa Nabii Isaya. Lakini mistari inayofuata ambayo nimeisoma tayari, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Huyo ni nabii, anamshukuru Mungu, anafurahi, amemvisha mavazi ya wokovu, amemfunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Huyo bwana harusi anajipamba, anapendeza. Bi harusi pia anajipamba, anapendeza. Hao wote kinachowafanya wapendeze hivyo, wafanye hivyo. Na huyu na nabii Isaya anapotumia lugha hii ya picha ni kwa sababu wanapojipamba hivyo, kama ni bwana harusi, kama ni bibi harusi, ni furaha ndio inawatuma wafanye hivyo, wafurahie siku yao hiyo ya harusi yao. Kwa naona bado tunaalikwa maneno ya somo hili la kwanza, maneno na somo la pili ambayo tayari tumetafakari na kuyasoma, yanatualika tuwe watu wa furaha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naweza nikasema hivi, katika furaha hii kubwa sana ambayo tunaendelea kufurahi mimi na wewe, pengine tungelipaswa tujiulize, kwa vile tuko katikati sasa ya kipindi cha Majilio, Dominika hii ya tatu, hivi tunapofurahi, tunapoalikwa hivi, tunafurahi kweli kweli tukiwa na sababu au hatuna sababu ya msingi? Haitakuwa na maana tukifurahi kwamba Yesu ametuletea ukombozi. Hatuna sababu ya kufurahi kwamba tuna Christmas sasa inakaribia tufurahi kwa sababu tunaenda kushangilia, kwa sababu watu wengi ni wazi Krismasi tunashangilia, tunafurahi, tuna familia zetu. Watu wengine wanatoka sehemu mbalimbali wanaungana kama familia zao, wanakula na kunywa na kushangilia. Hata wafanyabiashara kipindi kwa mfano cha Krismasi, cha kukaribia Krismasi na Krismasi chenyewe, wanatengeneza pesa nyingi sana kwa sababu wanauza, watu wananunua na kuuza vitu vingi. Mzunguko wa pesa unakuwa ni mkubwa sana. Kimsingi ni kitu cha furaha tena. Lakini sasa hiyo furaha, kila mmoja ajitafakari haya yafuatayo. La kwanza, hali yako ya kimaisha tangu tumeanza kipindi hiki cha Majilio, sasa tumemaliza majuma mawili na siku sasa zinaendelea. Umejiandaje kiroho? Hilo ni swala la msingi. Haitakuwa na maana tukifurahi sana kwa vitu vya kidunia halafu maisha yetu ya kiroho yakawa hayampendezi Mwenyezi Mungu. Haitakuwa na maana yoyote. Mwaliko huu ni wa kiroho kwanza, halafu mambo ya kimwili yawe namba mbili. Sasa msimamo wako wa kiroho ukoje? Umejiandaje? Umekuwa mtu wa mafanikio? Umesonga mbele kiroho? Umebaki pale pale au umezidi kurudi nyuma? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunapofurahi katika Bwana, hii furaha je, imekuwa ni yetu peke yetu au je tumewashirikisha furaha hiyo na watu wengine? Haitakuwa na maana tukifurahi sisi, tukijibidisha sisi katika maisha yetu ya kila siku kutenda mema na kadha, amini kuwa na furaha sisi peke yetu na familia zetu au sisi binafsi, wakati kuna watu wengine mfano wanaumia. Je, watu wengine tumewapelekea habari njema? Ninaposema kuwapelekea habari njema, ni wazi kitu cha kwanza ni kuwapelekea habari za Majilio hizi, habari za kukombolewa kwetu, habari za kungojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, habari za Yesu ambaye atazaliwa, ambaye atakuwa ni mwokozi wetu. Ni wazi ameshakuwa mwokozi wetu, lakini zaidi ya hapo tumetenda matendo mema ya kuwaletea furaha watu wengine. Wapo wagonjwa, wapo wafungwa, Wapo majirani zetu ambao wanapatwa na magumu, wapo watu wengi ambao wametujia katika maisha yetu wakituomba msaada fulani, ili na wenyewe waweze kujikimu katika shida zao na wenyewe waweze kufurahia maisha. Mungu ametuweka hapa duniani, kila mmoja ayafurahie maisha. Je, furaha hiyo tunayoiongelea sasa ya Jumapili hii ya tatu ya Majilio, umemshirikisha mwenzako? Kama bado, siwezi nikasema umechelewa, lakini fanya kitu chochote kile cha kumletea mwenzako furaha. Hii ndiyo kazi ambayo nakupa ya kwenda kuifanya nyumbani kwako, kama wanafunzi wanavyopewa homework au kazi ya kwenda kufanya nyumbani. Na mimi nikuombe katika juma hili la tatu tunapoelekea juma la nne, ambao ni wiki nzima sasa, ni Jumapili ya furaha, na wewe fanya tendo moja, hata kama ni moja dogo au kubwa, kadri wewe ambavyo utaona inakufaa kumletea mwenzako furaha. Lakini mwisho wa mwisho tumshukuru Mwenyezi Mungu katika yote, tumuombe tuzidi kupendana, tuombee amani, na hasa sehemu mbalimbali ambazo hazina amani zinawafanya watu wakose furaha, kusudi kila mmoja wetu azidi kupata furaha inayopatikana kwa Mungu, inayopatikana kwa Yesu mwenyewe. Tuendelee kuombeana, tufanye maandalizi hayo mema tunapoikaribia siku yenyewe ya kuzaliwa Bwana na tunapojiandaa na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao hatujui ni lini. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nawe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.